Kuna aina ya chakula ambacho unatakiwa kula ili uweze kuikamilisha safari. Mungu alipowaona wana wa Israeli wana safari ndefu ya kusafiri jangwani mpaka kuingia nchi ya ahadi, ilibidi awalishe chakula cha kishujaa. Na mimi ninamuomba Bwana akuletee chakula cha kishujaa. Inawezekana umepewa nafasi katika taifa utumike kama kiongozi. Kwa nafasi yoyote ile uliopewa inakuhitaji ushujaa uko ndani, na ni Mungu peke yake ndiye anaweza kukulisha chakula kitoshelezacho wewe kuweza kushika huo wajibu umepewa. Unaweza kuwa umepewa wajibu katika kanisa, unaweza kuwa umepewa wajibu kwenye sekta binafsi, unaweza kuwa umepewa wajibu kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya watoto, unaweza kuwa umepewa wajibu kwenye eneo lolote lile la maisha. Katika hilo eneo ambalo ulilopo, kama Mungu ambavyo aliwashibisha wana wa Israeli kwa ajili ya ile safari jangwani, akawapa chakula cha mashujaa, akupe na wewe chakula cha mashujaa, uumbwe uwe shujaa. Kwa sababu chakula kama ni cha mashujaa, maana yake kinaenda kuzalisha watu walio mashujaa. Ukisoma katika Zaburi ya 78, Daudi anatoa hesabu ya kile ambacho kimefanyika katika safari ya wana wa Israeli. Aya 25 anasema, mwanadamu akala chakula cha mashujaa, Aliwapelekea chakula cha kushiba. Alijua wanahitaji nguvu kusafiri kwenye ile safari. Kwa sababu hiyo ilibidi ale chakula, wale chakula ambacho sio cha kawaida. Ndio maana aliwanyeshea mana ili wale chakula cha mashujaa watiwe nguvu. Na hii ndio siri ambayo kanisani tunaifundisha juu ya meza ya Bwana, ya kwamba si chakula cha kawaida tu, ni chakula cha kimbingu ambacho kinamtia mtu nguvu ndani yake ya kuweza kuyakabili mambo yaliyo mbele yake. Kama ambavyo Mungu aliliangalia jangwa mbele ya wana wa Israeli, akaangalia udhaifu waliokuwa nao na njaa waliokuwa nayo, akawaletea chakula cha mashujaa. Na wewe moyoni mwako akushibishe chakula ambacho kitakufanya usafiri mwendo mrefu kwa ushindi na mafanikio makubwa. Roho yako ijazwe chakula kilicho na nguvu kitakachokubeba kukuleta mpaka mahali ambapo Mungu amepaandaa kwa ajili yako. Na tuombe. Bwana Yesu, asante kwa neema uliyoifunua kwa watumishi wako wana wa Israeli. Uliwaletea mana jangwani, chakula cha mashujaa, chakula cha malaika. E Bwana, ninakusihi, ninakuomba neema ya kwako ifunuliwe na kwetu, ifunuliwe kwa ndugu huyu. E Bwana, pamshibishe chakula ambacho kitampa nguvu ya kuweza kusafiri, nguvu ya kuweza kutunza hao watoto uliomwamini kuwatunza, nguvu ya kuweza kuishi katika maisha ya ndoa ambayo E Bwana ameingia, nguvu ya kuweza kushika wajibu ambao umempa katika taifa hili, wajibu ambao umempa e Bwana kwenye sekta binafsi, wajibu ambao umempa kwenye biashara, wajibu ambao umempa kwenye kanisa, kwenye huduma. Neema ya kwako iwe pamoja naye, ukamshibishe chakula cha kumtia nguvu, kumfanya awe shujaa, kwa jina na kwa damu ya Yesu, amen. Ndugu yangu, asante, ubarikiwe sana. Usisahau kushare na ndugu yako moja tu, moja tu. Share naye, atapokea neema ya Mungu iliyofungwa katika mafundisho haya.